Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mr. Pimbi,
Naam,
jana kulikuwa kuna utambulisho wa ghafla, jambo ambalo limefanyika kwa ghafla pasipo na kupangwa,
naam, naam, naam. Nilipata. Mm,
na kama ni kupangwa, limepangwa ndani ya siku mbili tatu baada ya kuzungumziwa tuzo tatu za Harmonize alizozipata nje ya bara la Afrika nchini Marekani.
naam.
Kwa hiyo kitendo cha msanii kuchukua, msanii wa Tanzania ambaye ni Harmonize kuchukua tuzo
Mm, mm,
tatu nchini Marekani imekuwa ni jambo la kihistoria, ni jambo la historia kubwa sana nchini Afrika, Tanzania na kwa Afrika na East Africa.
mm, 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 mm.
Sasa kuna baadhi ya Watanzania wenzetu jambo hili limewauma na wakaamua kumtambulisha msanii wao ili kusudi baada ya kupostiwa tuzo za Harmonize na kuzungumziwa Harmonize ndio wazungumzie msanii wao, kuzima jambo la tuzo.
Ndo lengo lao hilo.
Jambo hili wewe unalichukuliaje na unalizungumziaje?
Eh. Mimi binafsi naona kama ndugu zetu upande wa pili ni kama wameishiwa mvuto, na hali hii wanaonyesha wazi kabisa kwamba ni kiasi gani wanavyomwogopa Harmonize. Kwa sababu kwa zamani tulikuwa hatuwezi kuona kitu cha namna hiyo kwamba wanaweza kuhangaika namna ya kuzima jambo la Harmonize, lakini kwa sasa wanahangaika kwa sababu wameshatambua nguvu ambayo Harmonize yuko nayo.
Hakika.
Sasa wamefanya, lakini bado hawajafanikiwa hata robo kwa kweli.
Sasa nikwambie kitu.
Naam,
Yaani pale katika tukio la jana yule msanii alitambulishwa na mzee Manara, mzee wa Gongo, aliye trendi na aliye trendi ni Manara na mke wa Dulla Makabila.
naam, naam. Eh, Manara ndo amedua makabila.
Sasa kitu kingine Mr. Pimbi, naomba ukifikirie kwa makini sana, ukipata muda ukizungumzie.
Naam, naam,
Jana Dynamo alikuwa anafanyiwa interview, anaulizwa na msichana mmoja, kama ulifuatilia,
naam. Nilifuatilia.
akaulizwa kwamba msanii wa kwanza kutambulishwa alikaa benchi miaka 3 ama 4, kama unakumbuka.
Naam,
Akawa anaulizwa Dynamo kwamba huyu wa sasa ambaye ametambulishwa jana amekaa benchi muda gani?
naam.
Wakawa wanaomba Dynamo awaibie siri.
Sawa sawa.
Dynamo alichokizungumza kwamba msanii huyu alikuja wakati mwafaka, kipindi ambacho ufotokopini ulikuwa na hamu, una shauku ya kutambulisha msanii. Ina maana ile nilivyoelewa mimi, ile shauku walikuwa nayo, lakini walikuwa hawana msanii wa kumtambulisha, si ndio?
Mm. Sawa sawa.
Lakini alipokuja msanii huyu, japokuwa ni msanii wa Singeli, wakaamua kumchukua hivyo hivyo wakamtambulisha. Ina maana hapo inamaanisha kwamba wasanii wa Tanzania na wa nje ya Tanzania hakuna anayependa ufotokopini.
Ndio. Mm,
Ndio maana msanii wa Singeli alipokuja tu akamchukua na kumtambulisha. Ndio maana hakukaa muda mrefu, kwa maana msanii huyu amekuja wakati mwafaka ambao ufotokopini walikuwa wana shauku ya kutambulisha msanii, lakini hawakuwa na msanii wa kumtambulisha.
mm, mm.
Ama unasemaje kwenye hilo?
Mimi niko pamoja na wewe na naliunga mkono sana hili jambo ambalo umelizungumza. Yaani swala kwanza tuliambiwa atatambulishwa Januari kama unakumbuka, lakini mara baada ya kuona Harmonize sasa ameingia kwenye hizo tuzo, anasafiri, maanake tarehe ilijulikana mapema na alianza kuposti kwamba ataenda USA, ndo wakapata pressure, wakaona bora wamtambulishe msanii wao haraka sana. Lakini sasa mimi nikwambie ndugu yangu Ustaz Juma, wameisha na ipi hayo mapokezi ambayo watu wameyapania kwenda kumpokea Harmonize ni kufuru.
Pimbi, wallahi wa billahi wa tallahi, Toka umezungumza kuhusu swala la Harmonize, moyo wangu ulifunguka ukachanua hivi. Moyo ulivyochanua hivi, wewe ukaingiza kichwa hapa, moyo ukafunga.
Naam.
Wallahi nakupenda sana Mr. Pimbi, wallahi na hapo Mwenyezi Mungu.
Nakukubali pia kakaangu.
Uko sehemu sahihi. Wallahi uko sehemu sahihi.
Kabisa.
Harmonize Mwenyezi Mungu amjalie inshallah, na inshallah atatoboa. Siku zote ngoja nikupe kisa.
Naam, naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani,
Mm.
alikuwa anamwambia Mtume, inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa kheri nyingi.
Mm. Mm.
Kauthar, wanachuoni wengi wamekhtalafiana katika kuitafsiri neno kauthar.
Mm.
Wengine wakasema ni kheri nyingi, wengine wakasema ni mto wa Kauthar ambao watu siku ya Kiyama watakunywa katika mto huo hawatapata kiu.
Naam, naam.
Mwenyezi Mungu akaendelea kusema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje.
Sawa sawa.
Akasema inna shani'aka huwal abtar. Hii ndio nukta nataka kuizungumzia. Hakika mwenye kukuchukia ndiye anayeishiwa.
Sawa sawa. Mm.
Mwenyezi Mungu akasema kwamba anayekuchukia ndiye atakayeishiwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na mtoto wake Ibrahim.
Sawa sawa.
Alipofiwa na mwanaye, nafikiri ni Qasim, nafikiri
Mm.
makafiri wakawa wanacheka sema kafiwa na mwanaye. Ndio Mwenyezi Mungu akasema inna shani'aka huwal abtar, mwenye kukuchukia ndiye atakayeishiwa. Dynamo na Mapua Penga wote kama wanamchukia Harmonize, wao ndio wanaoishiwa.
Mm. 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 Sahihi.
Ilikuwa inatakiwa Dynamo ajifaharishe kwa kuona Harmonize amepata tuzo, kwa sababu ni msanii ambaye ametoka kwake. Alitakiwa afurahi, ampongeze na amposti, ikiwa ni fahari yake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wewe kumpiga vita Harmonize na kumchukia Harmonize na kumtaka Harmonize apotee ni kuipoteza nguvu yako wewe ambao umeitoa mwanzo kwa kumjenga mtoto ambaye sasa hivi anajulikana duniani.
Mm. Sawa sawa sawa.
Kuendelea kujulikana Harmonize na kuendelea kufanikiwa Harmonize ni heshima kwake yeye.
Mm. Mm.
Lakini heshima hii kwa sababu Watanzania wengi hatukusoma na ile yenyewe alikusoma lipumbavu hilo linapiga vita, linamchukia Harmonize, linaipoteza heshima yake.
Sawa sawa. Mm.
Mimi napata hasira sana rafiki yangu, na hasira wewe acha. Yaani vuta picha siku nakutana naye kwenye uchochoro mimi na yeye tu tumekutana uchochoroni. Utafurahi, utapata habari.
Eh. Sasa ustazi, nikwambie kitu kimoja kabla sijakuacha, nataka nitoke kidogo, kuna sehemu naenda.
Niambie rafiki yangu.
Mimi nipo karibu sana na watu, nimejitahidi sana kuzunguka katika vijiwe mbalimbali. Watu wana shauku kubwa sana ya kumpokea Harmonize,
Alhamdulillahi rabbil alamin.
wana shauku kubwa sana, na kila kijiwe nilichokuwa nikipita walikuwa wananiambia Mr. Pimbi, sisi tutaenda airport. Wengine wanakuambia sisi tutasimama barabarani, tutakaa na picha za Harmonize, tutakaa na mabango ya Harmonize. Kuna wengine nimewakuta wameshachora mabango, wengine wanaandaa mabango, wengine wana picha kabisa wameandaa.
Subhanallah. Subhanallah.
Kwa hiyo kuna mapokezi makubwa sana, nchi inaenda kusimama kwa mapokezi ya Harmonize.
Kwa kweli mimi niko Nairobi. Niko Nairobi lakini nakuja kwa ajili ya swala hilo. Nimeshachukua tiketi ya ndege, inshallah Mungu akipenda kesho naondoka jioni usiku, nitakuwa Dar es Salaam kesho.
Nashukuru. Sawa sawa.
Inshallah. Mvua inyeshe isinyeshe tutakuwa airport.
Basi tuwasilie, nashukuru, tuwasiliane ndugu yangu, ukifika
Hamna neno bro, namba yako nayo inshallah nitakupigia. Tutapokea tuzo tatu kwa mapenzi. Tanzania itasimama, Ostaz Juma na Msoma na Mr. Pimbi na wengineo, Harmonize na number 1.
tutafanya fujo haijawahi kutokea.
Na nawajua watu wafupi mna fujo. Nawajua watu wafupi wana fujo, haijawahi yaani si ya nchi hii. Yaani Harmonize Dynamo ajipange.
Hawakubaliki kushindwa.
Ajipange kabisa.
Dynamo ajipange. Dynamo kama kaweka vita na mtu kama wewe, amekwisha. Haki ya Mungu amekwisha.
Ameisha.
Haki ya Mungu.
Si unajua bala langu.
Nalijua bara lako Mr. Pimbi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.